Karibu tena kwenye podi ya Yusuf Jumah na mwenzangu Bwana Mutala.
Mtala the Voice.
Habari ya Jumatatu, umetulia?
Vipi? Bwana, niko vizuri bwana. Naendelea. Niko vyema bwana.
So kwanza, kabla ya kuingia katika mada ya leo, tungependa tu kujaribu kuchanganua vitu moja mbili tatu hivi kuhusu kitu ambacho kimefanyika.
Yeah, so. Mm.
Ni kwamba Rais Kenyatta amehutubia taifa akieleza tu mikakati ambayo serikali tena imetangaza ili kuweza kukabiliana na corona.
Mm. Mhm. Mm.
Hopefully umekuwa unajilinda.
Mm. Nimejilinda sana.
So leo rais amefanya hotuba na ametoatoa vitu kadhaa.
Mm. Mm.
Apparently vitu ambavyo vingine na wewe Mutala umeona, na kuna siku umeniambia bana, we Juma, tutaweza kushinda hii corona bana,
Mm. Mm. Yaani inakuwa ni kama kitu cha kawaida. Yaani mtu yani imekuwa tu ni mchezo sasa. Mm.
Kwa sababu kwenye baa watu hata zile sheria hawafuati, hakuna maski, hakuna nini, jamaa wamekaa nje tu, wamekaribiana watu inakuwa kazi.
Wafuati nini? Mm. Yaani watu wataki kujichunga, yani wanataka wachungwe. Yaani imefika na ni watu wazima majidevu mazito tu hivi.
Lakini umesikia rais amesema nini kutokana na hiyo hotuba yake?
Mhm.
Ni kama amesema you are on your own.
Yaani nakwambia ukikufa ukufe tu.
Ukikufa utakufa peke yako. That is the simple message, because rais amesema pale kwamba serikali haiwezi kuwa katika mlango wa kila mtu, so mtu mwenyewe ujitunze, ya wewe mwenyewe unajua uzuri na ubaya, na vile vile unajua kwamba kweli kuna huu ugonjwa.
Eh, kila mtu haiwezekani. Kwa sababu unajua zuri na baya. Mm.
Pia pale rais ametangaza mikakati mingine. Number one, kafyu itaongezwa kwa siku 30 zaidi, ingawaje muda utasalia ule kuanzia saa 3 usiku hadi saa 10 alfajiri.
Mhm. Mm. Mm.
Pia hakutokuwa na mauzo ya pombe katika maeneo ya burudani ama ni eateries.
Mm. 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 Mhm.
Mikahawa hivi haitouza pombe.
Mm.
Vile vile eateries hizi ama hoteli pia zimetakiwa kufunga saa 1 badala ya saa 2.
Mm. Saa moja ikifika nyumbani.
Hapo awali walikuwa wanaruhusiwa kufunga saa 2 for the next 30 days.
Mm. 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 Mhm.
Baa zote zitasalia kufungwa until further notice.
Yaani pale ambapo rais ataona kwamba hii ama wale experts wataamua kwamba sasa hii imetosha na it's safe for wananchi kuendelea.
It's now safe. Lakini kama ilivyo, baa zote zimefungwa until further notice.
Mm. Mm.
Na pia tunawafahamisha kwamba rais amesema kwamba endapo baa yako ama eneo lako la hoteli litakiuka hizi kanuni za mauzo ya pombe, basi polisi ama inspekta mkuu wa polisi ana uwezo na mamlaka ya kukupokonya leseni for good.
Mm. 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 Permanently. Biashara yako imeisha hivyo.
Biashara hutawahi kuuza tena pombe. My friend, walevi watalia sana. Waziri wa afya atakuwa na mamlaka ya kuchukua taasisi yoyote ama kituo chochote cha serikali kukigeuza kuwa kituo cha afya ama eneo la karantini.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So Mutala, waziri, ingaje kwako si sehemu ya serikali, but serikali ikisema Mutala, hiyo bungalow yako hiyo tunaichukua inakuwa kituo cha afya, my friend, you will surrender it to the government ikuwa isolation center.
Eh. Alafu kitu kingine tunafaa kukumbuka kwamba rais pia amesema waziri wa elimu atakuwa anakaa na wale stakeholders wa mambo ya elimu, ambapo pia watakuwa ni kwa siku chache tu hivi ambazo zinakuja, watazungumza na kuamua kwamba ni lini ama ni vipi utaratibu wa elimu na wanafunzi wataweza kurudi shuleni.
Yeah, kumbuka wanafunzi wamekuwa nyumbani tangia ili janga lianze, na of course wazazi wamekuwa na wasiwasi tu watoto watarudi shule siku gani.
Mhm. Mm.
Lakini rais amesema kwamba watafanya mkutano, waziri wa elimu ataita mkutano wa wadau, Bwana Magoha, alafu baada ya muda mwongozo utatolewa shule zitafunguliwa lini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbuka hapo awali ilikuwa kwamba shule za vyuo vikuu labda zitafunguliwa mwezi gani?
Kabisa. Wa Septemba pale.
Mwezi wa Novemba, Septemba. Tarehe zimebadilika kwa sababu visa vya maambukizi ya corona vinazidi kupanda juu na ni kitu kinachohofisha.
Mm. Kupanda, yeah.
Na tusisitize tu kwamba kweli umesikia pale rais akizungumza, na of course alikuwa anatoa mfano, ingawaje hajataja Tanzania wa Magufuli, but na mimi mwenyewe personally, hata wewe Mutala najua umesikia.
Mm. Mm. Eh.
Kuna rafiki zetu, wananchi wenzetu, mtu anakuja na kuuliza, bana we mwasema kuna corona na ABCD, lakini katika taifa letu jirani la Tanzania mbona Magufuli watu wavalii maski, mikutano inafanyika ya hadhara, watu wanakongamana, mbona na sisi hapa Kenya mnatukazia maisha?
Mm. Eh. Mm. Kabisa. Mm.
Rais umesikia amesemaje? Katika nchi ambayo ina demokrasia hatuna uwezo wa kuweza kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari ama kuficha ukweli.
Mm. Mm. Hizo.
Kwa hivyo tutasema jinsi mambo yalivyo.
Mm.
Sasa wewe kama na by now unajua watu wengi sana mmejua, of course unajua mtu ambaye amepata corona, tumejua watu ambao wameaga dunia kutokana na corona.
Mm. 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 Kabisa.
So ni vitu ambavyo sisi wenyewe ni jukumu letu kuanza kujilinda na kulinda wale ambao tunawapenda nao.
Mm. Unajua rais wa TZ alisema hivi kwamba waliomba alafu Mungu akawanusuru. Sasa unajua inalifanya Wakenya wanahisi kwani sisi Mungu gani huyu tunaomba?
Lakini ndo rais umesikia amesema leo, Rais Kenyatta amesema bana, Mungu ndio atakusaidia ukiomba, lakini nawe pia amekupatia bongo, fikiria ujisaidie.
Ujisaidie. Kama huwezi jisaidia pia Takusaidia.
Akikusaidia
Kama huwezi jisaidia basi utenda hivyo.
Bas ndio hivyo sasa. Mmesikia rais akisema, Rais Kenyatta pale amedokezea na vitu anavyosema ni kweli kwamba sisi Kenya hatutaweza kuacha wananchi wateseke kimya kimya. Na of course mnajua kumetokea ripoti katika taifa letu hilo jirani kwamba kuna watu wanazikwa nyakati za usiku, kuna vifo ambavyo vimetokea, kuna wakati wabunge wawili wamekufa.
Na visemwe.
Mambo yanakwenda kwenda hivi. So my friend,
Hata kuna kisia, this is just a rumor that kwamba huyo rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa alifariki corona. Though wanasema kwa familia yake imesema sivyo, lakini kwa watu na vitu ambavyo vinazidi kuendelea, maneno ya ndani ndani tu huku hivi yanazidi kusemwa hivyo, lakini haijakuwa confirmed bado.
familia yake. You know,
Wanasema kwamba alikufa malaria na ile ni mshtuko wa moyo.
Mshtuko wa moyo. Jitunzeni, kama ni kuvalia barakoa valia, kama ni kuosha mikono. Alafu kitu ambacho kinasononesha sana, jamaa unatembea nao siku hizi kwenye maeneo ya umma, watu hawavalii maski tena.
Watu wajali kabisa.
Mimi nina kibiashara kidogo bana, kidogo kidogo hivi tena, jamaa wanaingia, hakuna mtu anayeosha mikono, na kitu hicho kinaniudhi sana. Kinaniudhi sana. Nimetuma notice nyingi kwenye kundi la wateja wangu, naambia tafadhali ukija katika eneo langu basi hakikisha umenawa mikono na umevalia maski. Lakini cha kusononesha na kuonyesha kwamba anachosema rais kwamba sasa maisha na afya yako iko katika mikono yako, jamaa wanaingia tu bila kuzingatia.
Unadhani kwamba labda nchi jirani ni miongoni mwa sababu kwamba Wakenya sasa wanahisi kwamba kama hakuna corona, kwa sababu mtu anaona kwamba Tanzania bana wanakaa hivyo.
Of course ina influence kwa sababu wajua sasa hivi kuna upevu wa matumizi ya mitandao. So Wakenya wanafuatilia, unatazama YouTube videos za rais wa Tanzania Magufuli akizungumza akisema wewe usivalie maski, maski sijui mpelekee mkeo, kitu kama hicho. Of course it has a way of getting into your mind, na wewe pia unaanza kujiambia yawezekana kwamba kweli
Ni kama limemkera rais sana. Na unajua Magufuli ako na ushawishi mkubwa sana katika East Africa. Mazungumzo yake anajua kuzungumza. So kwa hivyo kuconvince mtu ni rahisi sana. Akisema kwamba hakuna corona, basi watu wengi wataamini kwamba hakuna corona.
inakuwa wanaanza kuamini. So kuna corona na usije ukangoja ukakuwa mwathiriwa sasa ndio ukaanza kuamini laiti ningelijua na vitu kama hivyo. Hiyo ndo taarifa ambayo rais ametoa na ndo msimamo, na of course kulikuwa na hofu kwamba rais huenda angefunga nchi, naye umesikia amesema bana, sisi hatuwezi kwenda katika mlango wa kila mtu, kwa hivyo hakuna kufunga nchi, shughuli zitaendelea.
Ungefunga nchi. Nakwambia watu kulikuwa na mass watu mass exodus, nakwambia kwa Nairobi ungepita hapa maeneo ya Waiyaki ungeangalia.
Mhemko. Exodus.
Watu walikuwa mimi naenda nyumbani bwana.
Nenda nyumbani, lockdown inipatie huko.
Watu wamefika Limuru, bwana turudi tu.
Sasa wacha turudi Nairobi. So hakuna lockdown, lakini wewe mwenyewe sasa wewe ndio utakuwa mlinzi wa maisha yako wewe mwenyewe, na ufuate yale maagizo ambayo serikali imeyatoa na vitu kama hivyo.
Kabisa. In short tunasema rais amesema shauri yako, uko peke yako.
Uko peke yako. Deal with yourself. Kama huwezi kujitunza kujikinga corona, my friend, you are on your own. Lakini sasa sisi kazi yetu ni kukupa tu ujumbe na vile vile kukujuza tu kinachofanyika kuhusiana na hilo swala. Yeah. So katika hii sehemu ya kwanza tumetaka tu kuichambua hiyo taarifa, na kama huja kuwa karibu na television ama radio na vitu kama hivyo, katika hii pod tumekujuza all the updated restrictions ama announcements zimetangazwa na rais. So kumbuka kwamba unaingia pale YouTube una subscribe Yusuf Jumah Kenya, pale Instagram pia unatia follow katika Yusuf Jumah Official, na pia katika Facebook kuna group pale Yusuf Jumah -YJ, na pia
Na pale unaangalia katika YouTube Mutala Mukosia The Voice, katika Instagram Mutala Mukosia The Voice, na pia katika Facebook Mutala Mukosia The Voice. Naitwa Mtala The Voice.
Mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.